Na wasalimuni wote wana wa ufalme wa Mungu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Amen. Jioni hii ni jioni ya kipekee, ni jioni nzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa askofu wa jimbo letu zuri la Ubungo pamoja na mke wako, mpendwa mwenyekiti wa kwaya pamoja na uongozi wako, niishie hapo kwamba protokali imezingatiwa. Tumpigeni Bwana makofi mengi. Najisikia vizuri mgeni rasmi. Kwanza nikupongeze kwamba kwa kuwa na moyo mzuri kwa wito wa muda mfupi pamoja na majukumu yako ulionayo, umekubali kuja kushiriki nasi jioni hii ya leo. Mbona mwitikii huko? Asante, niseme asante, asante sana. Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni siku njema yenye baraka. Nikiwa nimekaa pale nikakumbuka neno ambalo najua wewe umelitendea kazi jioni ya leo. Biblia inatukumbusha kwa habari ya kuukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Na kitu ambacho Mungu anasema maana yake ni hiyo hiyo, huwa haipindishwi. Walimu wangu makamu askofu na mume wangu pia ni mwalimu wangu mkuu, nadhani atakubaliana na mimi ya kwamba Mungu akisema neno halitakiwi kuongezwa wala kupunguzwa. Umechagua fungu jema kwa kuwepo mahali hapa. Amen. Kwa sababu tupo kwa ajili ya Bwana na tupo uweponi mwake. Hakuna jambo la thamani tunaweza kuwa nalo katika nyakati tulizonazo zaidi ya kutafuta kuwepo uweponi mwa Bwana. Hiyo ndio salama yetu. Unaweza ukafikiri labda ni choir festival ya kawaida, lakini nikuombe uelekeze moyo wako na umaanishe kuwepo mahali hapa. Na Mungu wa mbinguni atakuhudumia, atakutana na wewe. Niliwahi kusema siku nyingine, ngoja nikwambie na wewe, usijidai wala hata siku moja kusema nimetoa muda wangu. Mimi nimeanza kujifunza, nilizoea kusema muda wako, watu wametoa muda wao, lakini najifunza kwa bidii baada ya kutambua ya kwamba siku zetu ziko mikononi mwake. Kwa hiyo kila ambacho Mungu ananipa kufanya, naomba neema ya kukifanya kwa kumaanisha. Kwa hiyo nikuambukize jioni ya leo kwamba huu muda ambao Mungu amekupa sio wa kwako, ni wa kwake. Kwa hiyo maanisha kumpatia. Tukisimama kumsifu, simama usifu. Chochote kitakachofanyika ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na wewe uwe sehemu ya jambo hilo, ili usio umepata hasara. Bwana asifiwe.
Baada ya kusema hayo, kwa kweli moyo wangu umejawa na furaha ya kwamba Mungu ametupa nafasi katika ratiba za kawaida. Mara baada ya ibada siku hizi huwa tunaenda kufanya shughuli zingine ambazo inawezekana zinahusiana moja kwa moja na maisha yetu ya Ukristo, lakini kwa bahati mbaya wakati mwingine zinakuwa zile sasa zinafuta kile ambacho tumekipata kuanzia asubuhi. Lakini leo imekuwa siku ya kipekee. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya uongozi wa kwaya na uongozi wa kanisa kwa ujumla kutupa nafasi ya kukaa uweponi mwa Bwana jioni ya leo. Ni jambo la maana sana sana sana, sio desturi ya
Mimi kwa jina naitwa Alfred Israel Kilasi, ni mwenyekiti wa kwaya ya Shekina, ambayo leo tulikuwa na tukio kubwa la tamasha la uimbaji wa kwaya lenye lengo kwanza kubwa la kumtukuza Mungu. Kubwa ilikuwa ni kumtukuza Mungu kama kwaya. Lakini lengo la pili lilikuwa ni kukuza kwaya katika kwenda kwenye uinjilisti. Tunataka kupana mfuko wetu wa kwaya tufanye uinjilisti wa mijini na vijijini, na hasa katika maeneo ya mikakati ambapo kanisa letu la Tanzania Assemblies of God limepanga kuyafikia maeneo ambayo hayajafikiwa kiinjili. Na kwa mfano hivi karibuni tulikuwa kule Tanga, Foroforo, kwa Wasambaa kule ambako ni ndani sana injili haijafika. Kwaya ilienda kafanya kazi kahudumu vizuri, na tukaona upo muhimu wa kwenda na maeneo mengine. Lakini bila resource hatuwezi kwenda, na ndio maana tamasha la leo tumeitisha ili tuweze kuwezeshwa kwenda na maeneo ambayo haijafikiwa. Mkutano wa Foroforo ulikuwa na matokeo makubwa. Watu walipokuja kusikia kwaya tu, waliposikia kwaya inatoka Dar es Salaam, waliitikia wengi sana kwenye mkutano ule, wakaja wengi na wakaokoka wengi. Siku tumefanya mkutano wa siku 5, tumeondoka mahali pale tumeacha waongofu wapya 40. Na siku 40 ndio walikuja kanisani kusali siku tunaondoka. Kwa hiyo tukaona hii kazi hii kwaya inatakiwa iifanye na iwe endelevu. Kwa hiyo tuende na maeneo mengine ambayo bado injili haijafikiwa ili watu wengi wamjue Yesu Kristo. Tuna malengo mengi. Kwa hiyo malengo mojawapo ni kuwa na chombo cha usafiri. Hatuwezi kwenda kwenye mikutano ya injili bila kuwa na chombo cha usafiri madhubuti. Tumekwenda Foroforo kwa gharama kubwa, lakini tungekuwa na chombo chetu cha usafiri tungeweza kwenda kwa urahisi, kwa haraka, na tukaenda na maeneo mengine bila kutumia gharama kubwa sana. Kwa tuna mpango wa kununua minibus baada ndani ya miaka miwili ijayo. Tunataka tuwe na minibus katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God hapa Sahara. Ndio lengo letu kubwa sana. Na nashukuru tamasha leo limefanikiwa. Tumechukua muda mrefu kuliandaa, lakini matokeo yake ni haya ambayo umeona leo. Limehudhuriwa na watu wengi na umepata support kubwa. Na tukawa na mgeni wetu mashuhuri sana ambaye ni makamu askofu wa jimbo ambaye alikuja kuwa mgeni rasmi katika jimbo hili. Amefanya kazi moja nzuri sana na ametupa maneno mazuri ya kututia moyo na kutusukuma mbele na kutufundisha namna ya kuhudumu katika madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo tamasha kwa kweli kwa namna moja limefanikiwa. Tulialika kwaya 5 na zote zimefika, na zingine ambazo hatukuzialika nazo ziposikia zimekuja. Na waimbaji binafsi hata hatukualika, lakini wamesikia tamasha wamekuja. Kwa hiyo sisi tamasha lilikuwa na mafanikio sana.
Naitwa Frida Mwakajonga au Mrs. Kilasi. Mimi ni katibu wa kwaya ya Shekina, na kwaya yetu tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya tukio la siku ya leo. Tumemwona Mungu akionekana katikati yetu na tumeona mafanikio makubwa kulinganisha na kule tulikotoka na hapa tulipo, kwa sababu kipindi cha nyuma tuliwahi kufanya tukio kama hili, lakini halikuwa na mwitikio mkubwa sana kama wa sasa hivi, kwa sababu wakati huu tumeona watu kwanza walikuwepo wengi, alafu pia na kwaya yetu imeongezeka hata kiidadi kutoka pale tulipokuwa, tulikuwa idadi ya watu wachache kama 15 hivi, lakini sasa hivi tumefika kwenye idadi ya watu 30, na tumepata pia ongezeko la damu changa, vijana ambao wamekuja kuweka chachu katika kwaya yetu. Ndio maana unaona hata jinsi ambavyo upigaji umebadilika, uimbaji umebadilika, hata jinsi ya kucheza step imebadilika. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kwamba Mungu amefanya jambo kubwa sana, na tunawashukuru watu wote ambao wamehudhuria, tunawashukuru wanashekina kwa kuwa na mwitikio mzuri.
Nimesema Mungu awabariki sana. Ushauri wangu kwa wanakwaya kwamba waendelee kujitolea kumtumikia Mungu. Mwitikio uendelee kuwa mkubwa, wasije wakaanza kuacha njiani, lakini waendelee kufanya mazoezi, maandalizi kama ambavyo mgeni rasmi leo alitufundisha kwamba ibada yoyote inahitaji kuwa na maandalizi. Kwa hiyo maandalizi ni pamoja na kujiandaa kufanya mazoezi. Kwa hiyo wasije wakakata tamaa kuacha kuja kwenye mazoezi, waendelee kuja ili kwamba mambo yaendelee kuwa mazuri na huduma iendelee kufanyika vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Anaitwa Adolf Biera Tubarikwenda, ni mwalimu wa kwaya Shekina hapa Mabibo TAG kwa Bishop Geoffrey Masawe. Sisi kama ulivyouliza maswali ya msingi, sisi kama kwaya Shekina tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Tunataka kwaya yetu iwe the best, the best, the best, the best, more the best kwa kufanya live music. Tuna malengo ambayo tumejiwekea kama kwaya ambayo ndio maana unaona tunapiga live, ndugu mwandishi wa habari. Sisi tumeikataa mshindo nyuma, vijana wanasema mshindo nyuma kwa sababu tunakuwa tuko huru tunapokuwa tunaandaa ibada zetu. Kwa hiyo ibada zetu za kwaya tuliamua kwamba sasa tutakuwa tunafanya live, na mwitikio ni mkubwa sana, mkubwa sana kanisani. Imeleta chachu kwa kwaya zote, sasa hivi wanataka kufanya mziki wa live. Lakini pia tukio la leo ambalo limetukusanyisha kwaya mbalimbali hapa kanisani, Choir Festival, kama unavyoona bango hapo nyuma mgongoni kwangu. Ili tukio bwana ni Roho Mtakatifu aliyetuongoza kuliandaa, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, si kwa namna yoyote, kwa malengo mazito ambayo yako mbele yetu. Kama mwalimu, tuna malengo mengi makubwa kwa ajili ya kufikia ulimwengu, kwa ajili ya kuifikia Tanzania na maeneo ambayo Tanzania Assemblies of God imeweka mkakati kwamba lazima tuyafikie. Na tumeamua kuwa ya kiinjili, tunaamua sasa kufanya vitu kwa advance, yani tunafanya vitu kwa upana zaidi ili tuweze kuleta chachu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa wanakwaya mnaonitazama kwenye TV nzuri ya Kaja TV, na sisi tunayo malengo yetu makubwa, na natamani na wanakwaya mnaonisikiliza, iwe Tanzania nzima, iwe duniani au iwe Dar es Salaam kama tulivyo hapa, tujidhatiti kwenye mambo mbalimbali ya kimsingi ili tuweze kufanya vizuri kwenye uimbaji. Uimbaji unahitaji muda mwingi, unahitaji kujitolea, kwa sababu ujue kazi ya Mungu tunayoifanya kanisani, ndugu mwandishi, sisi hatulipwi. Tunafanya kwa moyo, tunafanya kwa kupenda na tukitegemea ujira siku za mwisho. Kwa hiyo tunaomba sana sapoti yenu kama mnaweza kutusapoti pia kwa ajili ya media, lakini pia tunaomba sapoti yenu Watanzania wenzangu ambao mnatazama hii video, tuweze kufanya vizuri. Tuna malengo ya kusafiri huku na kule, tunahitaji usafiri, tunahitaji vyombo vyetu ambavyo vitaweza kutusapoti tunapokuwa tunaondoka kwenye injili sehemu mbalimbali. Kwa kweli tumeamua, moto umewaka na hatuuzimi, hatuzimi.